Ahlan wa sahlan wa marahaba, hujambo na karibu mwanagenzi au mtazamaji katika kipindi ukipendacho, kipindi cha Uhondo wa Fasihi, Lugha na Isimu Jamii. Ni kipindi ambacho kwacho mwaletewa naye Kubasu Wanyonyi, mwalimu aliyebobea katika lugha nyenzi, tasnia Kiswahili. Basi natumai popote pale ungarange ya mvule kwangu mie mzima hadidi ja kitawi cha mkanara. Nashukuru Maulana kwa kunenesha na kunipa siha anuai. Kama kawa jinsi ujuavyo, kumbuka kwa kuwa ni kipindi ambacho tuwaletea kila kaski kupitia mtandao wa kupendao, mtandao wa YouTube. Basi ingia pale YouTube channel Kubasu Wanyonyi, na bila shaka utanipata kwa njia muktadha. Vile vile usisahau kwa kuwa ni kipindi ambacho pia tunakipeperusha kupitia mtandao wa TikTok. Ingia mle katika TikTok Mwalimu Kubasu, na bila shaka mambo yatakuwa aula, hasa kwa wale wanagenzi au wanafunzi ambao wanaelekea kufanya mtihani katika la gredi ya ngapi? Gredi ya tandatu, yani gredi ya sita, gredi ya tisa, pamoja na wanafunzi wa kidato cha nne. Bila shaka utaweza kunufaika, manaye hapa tunafanya uchambuzi wa ukweli ambao tunafanya utafiti kabla ya nini? Kabla ya kufanya uchambuzi wowote, sio mambo ambayo kwayo bila shaka tunabahatisha. Nakumbuka fika kuko naye mwalimu kijana ambaye ni mtafiti mchambuzi na bila shaka sitaki niangazie ama nizungumzie mambo mengi sana, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanisikiza. Basi ikiwa leo ni kaski ya juma ngapi? Jumatatu, tarehe ikiwa ni tarehe 9 ama tarehe 9, mtazamaji. Basi nitaandika tu hapa tarehe ili uweze kubaini. Natumai popote pale ulipo umekwisha jitayarisha, uko tayari na matini yako pamoja na nini? Pamoja na kalamu. Bila shaka tutakuwa tukiyadurusu ama utakuwa ukiyadurusu yale yote ambayo kwayo bila shaka nitakuwa nikiwadokezea, ili kwamba utakapokuwa ukibukia bukia mtazamaji, usije ukafanya nini, usije ukasahau. Maana sisi binadamu na akili zetu bila shaka hubeba mambo sihaba ama uhifadhi mambo mengi, na bila shaka ndio maana mie hupenda kwa kuwa ni vyema uyanakili yale tunayoangazia ili uweze kuyapitia pitia wakati ule ambao bila shaka utakuwa unafanya nini, unayapitia kazi yako. Mwanagenzi au yeyote yule anayenitazama sasa hivi, ni kwa kipindi ambacho kina ubaguzi, kinaangazia sehemu zote kwazo, na kwa mtu yeyote yule ambaye angependa kujifunza lugha nyenzi Kiswahili. Iwapo kuna jambo fulani, neno fulani ambalo kwalo ungependa kulifahamu kwa Kiswahili, bila shaka waweza tuma rafa yako kupitia nambari kwazo za rununu ama simu 0792865747, na bila shaka mambo yatakuwa aula. Vile vile waweza tumia nambari nyinginezo kwazo 0783710638, na mambo yatakuwa aula sana, ili tuweze kujifunza kuhusiana na Kiswahili, lugha ya nini? Lugha ya taifa. Bila kupoteza muda, leo tunataka tuangazie mtungo wa kihasho. Leo hatuna budi kuangazia mtungo wa kihasho, na huu bila shaka ni maamuzi ambayo nimeamua kufanya nini? Kuyafanya baada ya kufanya utafiti na nikaweza kubaini fika kuwa wanagenzi wengi pamoja na wanafunzi wanatatazika katika kujaliza ama kujibu maswali ya kihasho, mtungo wa kihasho. Basi jambo la kwanza tunataka tujue kihasho ni nini, na hilo ndilo swali ambalo kwalo sharti mwanagenzi uweze kujisaili tamrini kwayo tairaani, mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yuanisikiliza au yuanisikiza. Basi jambo la kwanza, kihasho ni nini? Je, kihasho ni nini? Basi kihasho katika maelezo bila shaka tunadokezea fika kuwa kihasho ni sehemu ama kifungu kilichobeba nini? Ni kifungu kilicho na mianya ama kifungu kilicho na nafasi iliyoachwa wazi ambayo kwayo inahitaji mtu yoyote yule awe ni tuseme ni mtahiniwa ya, inahitaji mtahiniwa afanye nini? Ajaze kwa maneno yanayofaa, maneno yatakayoingiana na maendelezo ya maneno yale Atakayopewa mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yanisikiza. Haya ni kihasho bila shaka uletewa kuanzia wanafunzi wote, niseme wanafunzi wa shule ya msingi, wanafunzi wa shule ya msingi, ya sekondari na vile vile wanafunzi wa shule za sekondari ama shule ya sekondari ya Lenga Juu. Bila shaka haya ni maswali ambayo mwaletewa. Natumai labda katika lugha ya Kimombo tu kuna mambo mengine utakuwa unaniruhusu niyaeke waziwazi katika lugha ya Kimombo ili uweze nini, ili ujumbe ufanye nini, ujumbe uweze kuzama ndani ama ili uweze kupata ujumbe kamili. Maana pia wakati mwingine pia tunaruhusiwa katika kuchanganya ndimi tukienda katika fasihi andishi ili uweze kuyafahamu takrima kwayo tamrini. Basi kihasho ni broken passage katika lugha ya Kimombo, broken passage, mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yanisikiliza. Na kuna jinsi ambavyo kwavyo wala unafaa ujibu maswali haya, na wengi wenu hamjui, wengi wetu hatujui jinsi ya kujibu kifungu kama hiki. Basi jambo la kwanza tunadokezea kwa kuwa soma kihasho halahala au haraka haraka bila kujibu swali lolote, tangia mwanzo hadi tamati, toka mwanzo hadi mwisho. Basi hili ndilo jambo la kwanza, soma kihasho kwa haraka ama kwa haraka bila kujibu swali lolote, bila kujibu swali lolote, ili upate kuelewa sehemu kadha au mambo kadha, mambo au waweza sema sehemu kadha kwenye kihasho, mambo kadha, mambo kadhaa, twasema mambo kadhaa au kadha wa kadha, twasema kadhaa au kadha wa kadha. Basi soma kihasho kwa haraka bila kujibu swali lolote. Tafadhali naomba utilie manani kile ninachokudokezea, bila kujibu swali lolote. Soma halahala bila kujibu swali lolote, ili ufanye nini? Ili uweze kuelewa ni swali lipi ama ni sehemu zipi kwazo, ama ili uweze kuelewa mambo kadha wa kadha kwenye kihasho. Jambo la kwanza ambalo kwalo sharti uweze kuelewa katika kihasho, mambo kadha wa kadha ambayo yafaa uelewe katika kihasho. Jambo la kwanza ni wakati wa utunzi. Basi baada ya kusoma ufa ama kihasho halahala ama haraka haraka bila kujibu swali, unafaa uweze, baada ya kusoma yafaa uelewe ama ujiulize mambo kama haya: wakati wa utunzi. Wakati wa utunzi. Basi katika wakati wa utunzi, mwanagenzi au mwanafunzi ambaye sasa hivi yanitazama, wafaa ujiulize baada ya kusoma kihasho kwa haraka bila kujibu swali lolote, je, wakati ni wakati upi wa utunzi? Na tunapozungumzia katika wakati ama nyakati, tuna aina nyingi kwazo za nyakati. Tuna wakati uliopita. Wakati uliopita bila shaka ni ule wakati unaozungumzia lile jambo ambalo kwalo limekwisha pita na wakati, wakati uliopita ambao tutatumia kiambishi li. Kisha wakati uliopo ni wakati ambao huzungumzia kile ambacho kinaendelea kutendeka. Kwa mfano sasa hivi ninasomesha ama ninafundisha, basi hapo tutatumia na, kiambishi na. Tuna wakati timilifu. Wakati timilifu bila shaka hutumia kiambishi me ama hutumia neno ama herufi me kuashiria kuwa jambo linalozungumziwa limekwisha tendeka japo muda mfupi uliopita. Kwa mfano, ametumwa, na wakati uliopo alitumwa, wakati uliopo anatumwa. Kisha tuna wakati ujao. Wakati ujao bila shaka tutatumia kiambishi ta ama tutumia ta kuashiria kuwa jambo tunalolizungumzia halijatendeka ila hali litatendeka. Basi pale tutatumia ta, atatumwa. Basi hajatumwa lakini atatumwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yanitazama. Kisha tuna wakati huria. Basi huria pia twaita mazoea ambayo huashiria kuwa jambo linalozungumziwa huwa linatekelezwa mara kwa mara. Basi tutatumia huu, kwa mfano hutumwa, mtazamaji ambaye sasa hivi yani. Basi hayo ndio, lilo ndilo jambo la ambalo kwalo sharti uweze kulibaini katika kihasho. Baada ya kusoma kihasho, jiulize kihasho hicho kinazungumzia wakati upi. Natumai umekwisha nielewa. Jambo la pili, baada ya kubaini wakati ambao unazungumziwa kwenye utunzi, jiulize mazingira ya utunzi. Ni muhimu sana kujua ama kufahamu mazingira kwayo ya utunzi. Na tunapozungumzia katika mazingira ya utunzi, bila shaka hapo jiulize utunzi wenyewe umetungwa wapi? Mtazamaji ambaye sasa hivi anitazama au mwanagenzi, jiulize utunzi wenyewe umetungwa Utunzi wenyewe umetungwa wapi? Na hapo tu utaweza kubaini iwapo utajua mahali ama sehemu kwayo takrima inayozungumziwa. Kwa mfano utasikia labda kiasho kikiwa kinazungumzia labda nini? Kiasho kikiwa kinazungumzia labda wanafunzi pamoja na walimu. Basi hapo kisha fahamu fika kwa kiasho kinazungumzia kuhusu wanafunzi na walimu, basi utaweza kubaini fika kwa mazingira ni wapi? Mazingira ni shuleni. Iwapo itazungumzia kuhusu labda wanunuzi pamoja na wauzaji, hapo utajua mazingira ni yepi ama ni wapi? Mazingira ni sokoni na mambo mengi kwayo takrima ambayo bila shaka yatakuwa yanakuongoza ili uweze kubaini mazingira ya nini, ya kihasho. Kisha kando na mazingira ya kihasho, lile jambo jingine ambalo kwalo sharti uweze kulibaini ni nini? Ni kuhusu viambishi vya utunzi, viambishi. Na hapo nimetoka tu kuzungumzia kuhusu viambishi. Tuna viambishi kutokana na nini? Na nyakti. Viambishi kutokana na nyakti. Kwa mfano, tuna wakati uliopita tutatumia kiambishi li, tuna wakati uliopo tutatumia kiambishi na, kuna wakati ujao tutatumia kiambishi ta, tuna wakati wa mazoea tutatumia kiambishi hu, tuna hali ya nini gani timilifu ambayo tunatumia me. Basi unafaa uweze kubaini viambishi vya utunzi, mtazamaji. Haya yote ukiweza kubaini, bila shaka katika kujibu kiasho, bila shaka utapata nini? Wepesi ama utapata uelewa wa kujibu maswali ya kiasho. Kitu kingine ambacho kwacho labda pia ningependa kudokezea fika kwa ni sharti uweze kuzingatia baada ya kusoma kihasho kwa halahala bila kujaliza ni ngeli iliyokolezwa katika utunzi. Jiulize ni ngeli gani iliyokolezwa. Na ngeli tu utaweza kubaini baada ya kujua mazingira pamoja na nini? Pamoja na muhusika yule anayezungumziwa. Ukikwisha fahamu yule anayezungumziwa ama kile kitu kinachozungumziwa, basi hapa mtazamaji, bila shaka utaweza kufahamu nini ngeli iliyokolezwa, kwa sababu ngeli huwa tunasema fika kuwa ni mkusanyiko wa nomino katika nini? Katika makundi. Mkusanyiko wa nomino. Na nomino, tunapozungumzia kuhusu nomino, nomino ni majina kwayo ya watu, mahali au majina ya vitu. Basi majina hayo ndiyo yatakayo kuongoza. Basi ukishajua muhusika, bila shaka utaweza kubaini ngeli. Kwa mfano ikiwa ni muhusika ama kile kinachozungumziwa labda iwapo ni binadamu ama tuseme iwapo ni kiumbe, tunapozungumzia kiumbe nilisema fika kuwa tuna viumbe ama viumbe huorodheshwa ama uwepo katika orodha tano. Tuna binadamu, tuna wanyama, tuna ndege, tuna samaki, tuna wadudu. Basi iwapo tutazungumzia kuhusu viumbe, bila shaka ujue ni ngeli ya awa ambayo kiambishi a katika umoja na kiambishi wa katika wingi. Iwapo wazungumzia kuhusu kitu, lazima mwanzo ujue ni kitu hicho ni nini hasa. Iwapo inazungumzia labda vitu vya kawaida kama vile meza, utajua meza ni ngeli ya izi. Ni basi hivyo ndivyo kwavyo ukishaweza kufahamu kile kinachozungumziwa. Iwapo ni uwanja, basi ujue fika kuwa kiambishi uanza kwa herufi u na wingi ni nyanja, bali ni kiambishi ama herufi z. Bila shaka ukiweza kujua ngeli iliyokolezwa, mwanagenzi au mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama, bila shaka utapata fika kuwa katika kujibu kiasho kitakuwa rahisi sana kwa baada ya kubaini haya yote ambayo nimeweza kuwadokezea. Kisha jambo ambalo unafaa utekeleze baada ya kuyafahamu haya yote, mtazamaji, jambo jingine ambalo kwalo sharti uweze kulifahamu ni ambalo tunadokezea kwa kuwa unafaa ulifanye ni kusoma tena kihasho kwa mara nyingine. Soma kihasho kwa mara nyingine, lakini sasa hapa utakapokuwa ukisoma kihasho kwa mara nyingine, utasoma kihasho hicho polepole kwa makini ama kwa umantiki ili uweze kufahamu barabara, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Jambo jingine ambalo utafanya baada ya kusoma kihasho kwa haraka na kuyafahamu mambo yale ambayo nimewanakilia kwenye ubao. Jambo la pili ama ambalo unafaa uliangazie tena ni kusoma kihasho kwa mara nyingine. Kwa nini? Kwa makini. Hapa sasa hukubaliwi ama huruhusiwi kusoma halahala ama haraka haraka. Soma kwa mara nyingine kwa makini sana ama kumantiki na ufasaha ili uweze kuifahamu zaidi kihasho hicho. Tafadhali soma tena kwa makini. Soma kwa mara ya pili kwa makini. Soma tena kwa makini. Hiyo ni mara ya pili, mtazamaji, utakuwa umesoma kwa mara ya pili kwa makini au mantiki.
Jambo ambalo wanagenzi wengi au wanafunzi wengi huwa hawafanyi hivyo. Mwanafunzi akishapitia kihasho kidogo, ama wengine wanapitia wakijaliza. Tafadhali mwanagenzi, usiwe na haraka ya kujibu maswali ya kihasho tafadhali, kwa sababu tunadokezea kwa kuwa muda ule ambao unafaa uchukue katika kujibu maswali ya kihasho huwa tunadokezea kwa kuwa ni vyema kihasho kichukue isichukue muda usiopungua dakika 20, lakini ni vizuri ama katika hali ya kawaida unafaa kuchukua muda wa dakika 30 katika kujibu tu maswali ya kihasho. Basi mwanafunzi usiwe na upapara wa kufanya nini, wa kujibu maswali tafadhali. Jambo la pili tena, rudia kusoma ufahamu ama ukihasho kwa mara nyingine, na usome kwa makini au mantiki ili uweze kuifahamu kukifahamu barabara. Kisha jambo jingine ambalo kwalo sharti mwanagenzi tena unafaa ulifanye ni kusoma majibu ya kihasho. Sasa ulishasoma kihasho kwa mara ya pili, nenda katika majibu ya kihasho usome sasa majibu yale ya kihasho. Kwa wale wanafunzi wa shule ya nini, shule ya msingi, natumai bado mnapewa majibu, na wanafunzi wa shule ya msingi ya sekondari natumai wao mnapewa pale majibu. Utapewa labda A, B, C, D, lakini siku hizi mambo pia yanabadilika badilika kulingana na huu mtaala mpya almaarufu CBE. Basi iwapo utapewa majibu ya kujaliza wa hasa wanafunzi wa gredi ya sita, bado naona mnapewa majibu A, B, C, D, basi nenda usome hayo, nenda kuyasome hayo majibu ya kihasho bila kuyatia katika nini, katika vihasho, ili ubaini utahajia ama utahajia. Tafadhali soma majibu yale kwa mara ama usome majibu uliopewa ya kihasho bila kuyatia katika vihasho ili ubaini utahajia au mwendelezo sahihi wa nini, wa maneno. Basi utakuwa unayasoma bila kuyatia, usijaze tafadhali, soma tu majibu haya ambayo umepewa A, B, C, D, na usijaribu kuyajibu pale kwenye kihasho ili uweze kubaini makosa ya ama nini utahajia. Kuna makosa ambayo yanajikita mle ndani. Basi ukishasoma utaweza kujua labda hili jibu bila shaka hawajajibu ama hawajaandika kulingana na matakwa, labda hawajazingatia ngeli ama umantiki wowote ule, mtazamaji ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha jambo jingine ambalo pia unafaa ukishafanya soma majibu hayo, mwanagenzi ambaye sasa hivi wanisikiliza ama yanitazama, soma kihasho tena kwa mara ya tatu ambayo utasoma bado kwa makini. Soma kwa kihasho hapa sasa, utakuwa unasoma kwa mara ya tatu tafadhali. Wengi wenu hamfanyi hivi na ninajua sana, maanaye nimekuwa nikifunza na bado ninafunza. Najua wanafunzi wengi huwa na upapara sana wa kujibu maswali. Sielewi mnakuwa na haraka ya kwenda wapi, wanagenzi au wanafunzi wangu. Tafadhali usiwe na upapara wa kujibu nini, wa kujibu maswali katika somo lolote lile, liwe la Kiswahili ama somo lolote lile utakalopewa mle darasani. Basi jambo jingine ambalo tunadokezea kwa ni soma tena kihasho kwa makini ukilinganisha na majibu uliopewa. Hapa sasa utakuwa unasoma kihasho kwa makini, na huku katika kusoma utakuwa unajaribu kulinganisha na yale majibu ili uweze kubaini tashtiti, mtazamaji au mwanagenzi ambaye sasa hivi yuanitazama. Kisha baada ya kusoma hivyo, unasoma kihasho ukilinganisha na majibu yake. Jambo jingine ambalo ukishakamilisha, bila shaka sasa tunadokezea kwa usome kihasho. Kwa nini? Ukishasoma kwa makini, sasa utakuwa unateua jibu sasa. Kumbuka sasa ushasoma kwa ukilinganisha. Hapa sasa ukishafanya hivyo unaruhusiwa ufanye nini? Uteue jibu sahihi ukifanya nini? Sahihi ukiliandika katika nini? Nafasi zilizoachwa. Hapa sasa utakuwa unateua jibu sahihi ukiliandika. Kwa wale wanafunzi ambao wanapewa A, B, C, D. Kwa wale wanafunzi ambao hampewi kama wanafunzi wa kidato cha nne, unajua kile ambacho utakachofanya. Bila shaka utakuwa unazingatia tu yale yote ambayo nimekudokezea, mazingira nini, ngeli, na bila shaka utaweza kufahamu mtiririko wa nini, wa kihasho, na utajibu kulingana na matakwa ya nani, matakwa ya mtahini. Basi mwanafunzi wa gredi ya sita, wewe utateua jibu sahihi ukiandika katika nafasi zilizoachwa hadi nini? Hadi mwisho. Ukishafanya hivyo, mwanagenzi au mwanafunzi, soma kifungu chako. Soma sasa kifungu hicho chako baada ya kujaliza tafadhali. Hata ikiwa wewe ni mwanafunzi wa kidato cha nne tayari ushajaribu kujaza kihasho hicho.
Umeingiza mle ndani. Na mwanafunzi, na nitakuruhusu ujaze majibu hayo. Tumia udandi ama penseli kujaliza pale hizo nafasi. Uwe ni mwanafunzi wa kidato cha nne au mwanafunzi wa darasa la gredi ya sita au mwanafunzi wa gredi ya tisa. Jaza, tumia udandi au penseli yako kujaza nafasi pale, hizo nafasi, kwa sababu ufanye hivyo ili utakapokuwa ukirejea kusoma tena ambayo kuisoma tena, kwa sababu tunadokezea fuka kwa soma kifungu chako kutoka mwanzo hadi mwisho ili kupata umantiki na mshikamano. Na hiyo tutafanya iwapo utakuwa umejaza mle ndani, utumie penseli ili kwamba ukikamilisha utafanya nini? Utakuja kuifuta, kwa sababu ruhusiwi pia kuandika katika kijikaratasi hicho ama katika karatasi hiyo, mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama. Lakini mimi nitakuruhusu fanye hivyo kwanza kwa penseli ili uje ufute baadaye, kwa sababu itakusaidia uweze kupata mtiririko na mshikamano au umantiki wa nini, wa kihasho kwa mwanafunzi yeyote yule, awe ni wa kidato cha nne au wa shule ya msingi au shule ya msingi ya sekondari. Kisha jambo la mwisho kabisa, iwapo kifungu chako kinatiririka, basi tunadokezea fuka kuwa nukuu majibu yako kwenye karatasi ya majibu, iwapo ni mwanafunzi wa gredi ya sita ambaye bado unaletewa majibu. Ni iwapo ni mwanafunzi wa gredi ya kidato cha nne, natumai wewe hata hufai sasa kufuta, maana nyinyi mnajibu maswali mle ndani ya karatasi. Wewe utaruhusiwa tu kuacha nini? Kuacha yale majibu ambayo umeyajibu pale kwa kutumia kalamu yako ambayo utaruhusiwa, iwe ni udandi ama penseli, ama hasa wanafunzi wa kidato cha nne mnaruhusiwa kutumia nini? Kalamu ya wino ili isifanye nini? Isifutike kwa haraka. Basi iwapo ni ule mwanafunzi wa gredi ya sita, iwapo ushafanya hivyo, basi soma tena kifungo chako nini, ili kubaini mtiririko. Na ukiona kuna mtiririko, basi nukuu majibu yako kwenye karatasi ya nini, ya majibu kulingana na matakwa ya mtahini. Basi huo ndio mwisho wa nini? Huo ndio mwisho wa somo ama kipindi hiki ambacho kwacho tulikuwa tunaangazia mtungo wa kihasho. Na basi mie nashukuru tu kwa muda wako ambao umekuwa nao tangia tuanze kipindi kaditadi sasa hivi ambapo kwa bila shaka tunakamilisha kipindi cha Mbilecho wahedi waliokulikuntu kubali wito ila kataa uitwalo iwapo halina maslahi au maslani nawe. Basi kaditadi tamati, nangangu nashusha kwa mhanjamu kedekede mtimani mwangu. Natumai twatiana mbonini majaliwa ya Manani. Chambilecho wahedi waliokuli kuntu, kilicho na mwanzo mathalani mtazamaji au mwanagenzi huwa na mwisho. Na basi Dayani mwenye kujalia jala zake maburuki akijalia, bila shaka tutaweza kufalikiana katika kipindi kijacho ambacho kwacho ni kesho, Mungu akijalia. Basi uwe na wakati usioko na budha wala mishemishe. Mara nyingi hupenda kuacha kwa msemo gani? Kwa msemo usemao fika kuwa cha mkufuu mwanafuu ha kila hu, cha mwanafuu mkufuu huwa kila ha. Wassalam.